Hamna kitu. Wewe umeona mpira unacheza pale? Hamna, matipu matupu nakwambia. Hakuna mpira pale. Uwanja unatoka vumbi. Sasa mpira si umeona watu wanasukumana sukumana tu pale, umeona kuna mpira gani uliona wewe pale? Mpira ueleweki rafiki yangu, kama mkia wa mbuzi. Ujulikane kama unafunika makalio unapepea nzi. Hamna kitu pale. Upuzi mtupu.
Watu wameshinda leo.
Sasa wameshinda sasa, tukatai wameshinda, lakini ndio umeona. Yaani unajua shida timu ukishajua kama unajifanya unajua na timu kubwa. Au sio bwana? Shinda tuone na boli inapigwa. Boli inatembea tunaona sasa ule mpira. Umeona jana mtu kachukua chuma tatu Azam Complex hapo. Mpira umetembea na kila kitu kinaonekana. Lakini hebu angalia kilichotokea pale. Yaani ni ovyo ovyo tupu. Hamna kitu.
Watu wanataka alama tatu achukue ubingwa.
Wanataka?
Alama tatu achukue.
Tumeona si juzi na huyu kitambo tumempiga sisi tatu na wao walicheza naye juzi kati hapa. Tuliona walizopata alama tatu. Si alama tatu zile hatuwezi kuwa na complain nazo na wala hatuwezi kuwa na neno. Wacha ndio kuchukua alama zao tatu, hamna baya, ila wanaweza. Na ubaya ligi ya Tanzania upo kama mbio za langalanga za vumbi. Hareka mbele apitwi. Ndio ilivyokuwa ligi yetu.
Kwa maana hiyo aliyokaa mbele Simba pale apitwi.
Ndio sasa wewe umeona kama zile penalty ya juzi unampita vipi mtu kama huyo? Mechi inabidi atoke sare, mtu unaona kabisa game hii ya kutoka sare. Lakini watu wanapambana juu chini mtu ashinde. Ah, wewe unampitaje mtu kama huyo?
Hii ya leo.
Hii ya leo sasa si umeona papatu papatu zile? Kikili kikili hujaziona pale. Leo nataka kupigwa pale uwanjani bwana, unaona kikili kikili zile. Yaani upuuzi mtupu. Mimi na kwa mimi sija, yaani binafsi mimi nikwambia kiuhalisia kabisa kwa mtu kama mimi ambaye nimezoea kuangalia mpira mzuri Azam FC, nimezoea kuangalia vitu vizuri kutoka Azam FC, au sio bwana, uwanja safi, kila kitu kizuri. Mimi pale siwezi kuelewa kitu chochote, maskini ya Mungu. Hamna kitu pale.
Yaani
mpira utafikiri wanacheza boda boda na uza matunda. Hamna mpira shaka pale. Pale kwa mpira waseme lingine. Mimi sijaona. Ila tu kwa ndio hivyo wanakuwa wanaongoza ligi kwa mitindo kama hiyo. Umeelewa? Sijui mtu anakaa mbele, akishakaa mbele kupitwa marufuku, unafanyaje basi? Kupitwa marufuku, yani uruhusiwi kumpita. Soka la Bongo. Na mwaka huu hata uana nakwambia. Mwaka huu kwa sababu ni kwa ubaya wa mpira wa Bongo ulivyo na system moja. Mpira wa nchi. Kwa sisi ambao tunajua, ndio maana wengine tunapenda Azam kwa sababu tunajua football ya nchi hii. Umeelewa sijui? Mpira wa nchi ulivyo watu wanafanya na mambo kwa zamu. Umeelewa? Yaani mpira sio unaachwa ucheze apatikane bingwa kweli, wanapeana zamu. Kuna watu wakishaka vitu virefu, bwana mwaka huu bingwa nani? Ah, ngoja mwaka huu tumpe Simba mara 4 mfululizo au tumpe Yanga mara 3 mfululizo. Hasa mwaka huu watu waliokaa viti virefu inaonekana kuna mtu anataka awe bingwa. Lakini kuna mwamba naye hivi hataki kuachia kamba. Ndio shida inapokuja hapo. Ndio nasikia kila siku marefa. Tunaona kila siku marefa wanapita mabando ya mabati humu wanaenda kujenga majumba mapya kila siku. Ah, hamna kitu bwana, mimi nakwambia.
Kuna waamuzi wananunua mabando ya mabati.
Ah, sasa kumbe mtu anachukua bati 70 70 wanaenda kuvumbika ndani kama embe. Maana si wanapata hela za kutosha. Kuna watu wanawasponsor waweze kuwa wanafaulu kila siku. Ndio kama vile unavyoona. Hasa wanashindana safari. Safari wanashindana. Huku kuna watu wanafunga magoli ya mikono, huku watu wanaangania penalti moja moja. Hasa ndio tutajua Ah, hujui kuna watu wanajiona hao akina Diego Maradona.
Nani wenye magoli ya mikono?
Wanajitangaza kabisa si mimi ndo top scorer mwaka huu. Ukimuuliza kwa magoli gani? Ndio kama hayo ya mikono chua imo watu walete katikati. Hamna kitu. Hamna kitu shehe wangu nakwambia kiuhalisia.
Baada ya ushindi wa leo sasa bado namzidi kumtazama mnyama Simba akiendelea kujikita kileleni mwa mzunguko wa raundi
Ajikiti kileleni, weka vizuri maneno, ajikita, anakitishwa. Yaani kuna watu wanamkitisha mnyama Simba kileleni. Umeelewa? Kujikita maana yake ujivute mwenyewe uende. Umeelewa? Kukitishwa maana yake watu wanakusogeza uende. Au sio bwana? Huyu mnyama Simba unamdhuma kwamba mpira mbovu hamna kitu, au sio bwana? Huyo mnyama Simba unamuona hapo, au sio bwana? Amecheza mechi ngapi? Amepata pointi za kuokoteza kuokoteza anampa watu. Mechi na Dodoma, mechi na Dodoma. Hizo mechi 15 ukiangalia alizoshinda kwa Lali usikute tatu tu. Mimi ndo nakwambia. Usikute sisi wenyewe Azam katudhulumu Zanzibar kule. Umeelewa sijui? Yani dhuluma kibao kuna ushindi wanaoshinda bwana. Ndio maana kwamba mpira hamna kitu hapo.
Kwa msimu mnaona kama hawa wanaovaa jezi nyekundu wanabeba.
Sio yani yani unajua system ya mpira wa Simba na Yanga sio wana nini ndio kama kuna mtu anataka kukasirika damu zitaka kumwagika damu. Kama damu zitaka zimwagike zimwagike. Anasemaje? Hawana mpira, mpira mbovu.
Nani?
Hawana kitu.
Haujui mpira.
Mpira hamna.
Ana clip tuangalie goli la Msindo jana. Ana clip turudie tuangalie goli la Msindo jana. Unajua unapoelezea mpira. Ndio maana mimi nilikuwa pembeni nikaangalia. Kwanza umri wa Azam hakuna, labda mipango.
Sasa subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri kidogo taratibu uliongea.
Subiri kwanza.
Nisubiri umri huu Azamu hayupo.
Subiri kwanza. Shehe, mapenzi hayachagui muda. Umeelewa sijui?
Umri huu Azamu hayupo.
Yaani ukisikia kupenda hakuchagui muda. Huyu mwenyewe usikute mpaka sasa hivi mke wake aliyemuoa ameacha wanawake wangapi kabla hajamuoa mkewe.
Mmoja tu na ndio niko naye huyo kama lo.
Kwa hiyo ndio alioanza naye huyo huyo.
Mpaka kesho.
Aliyekubikiri ndio huyo mpaka sasa hivi uko naye.
Yaani mpaka sasa hivi.
Acha uongo wewe bwana.
Sasa utakubali wewe?
Alafu utu uzima kama huo sio vizuri.
Nasema hivi,
Huu muda wa kufanya ibada,
Nisikilize kidogo.
bwana, tunaelezea mpira kubishana.
kufanya swala. Unataka kudanganya tena mpaka mambo haya? Mambo ya mpira hayo unataka kwanza kudanganya bwana?
Tupo kwenye kuelezea mpira kubishana.
Hebu acha uongo.
Hem, tuelezee mpira.
Usitudanganye.
Kama unataka tuelezee mpira au ngoja kwanza azungumze peke yake, kimaliza kama ile wa Simba, afu na mimi nitaongea.
Shida usiongee uongo. Shida usiongee uongo. Yaani wewe unataka uniaminisha mimi kwamba huyu toka ameanza kujua mapenzi ndio huyo alianza naye ndio aliyemuoa kweli?
Haya, kwenye media umekuja tueleze mapenzi au mpira?
Sasa si uongo.
Tuzungumzie mpira. Mimi nataka tuzungumzie mpira.
Ndio mapenzi ya mpira.
Nauliza kwenye media yako.
Kwa nini ametoka kusema hamna mpenzi wa Azam?
Mara mapenzi ya mke, mara nini?
Kwa nini si mapenzi?
Azam umri wako hayupo.
Nimemwambia hivi, sikiliza.
Kabla Azamu ulikuwa timu gani?
Sasa sikuwa na timu yoyote. Mimi na wewe anayetukana na. Wewe vipi bwana? Una sasa
Astaghfirullah.
Kabla Azamu ulikuwa
sikuwa na timu yoyote. Sasa unalazimisha.
Inna lillahi.
Ina maana Tanzania kuna watu wasiopenda mpira. Ngoja kwanza nikuulize wewe, nchi yako kuna watu wasiopenda mpira? Ambao sasa hivi tumeona mechi inachezwa, ila watu hawana time kabisa na mambo ya soka. Hawapo watu hao?
Bwana, mimi Simba Sports.
Wapo hawapo. Sasa mbona ajibu?
Ngoja twende taratibu. Ngoja twende taratibu.
Watu wapo hawapo?
Ngoja twende taratibu.
mimi sipo kwenye malumbano, ndio maana ninapoelezeaga mpira nataka niuelezee kwa evidence.
Nchi Tanzania au sio bana, mpira si unachezwa? Si ndio? Mpira wewe vipi bwana?
Lakini kama ni hivyo, kama nataka kuelezea mpira,
Mara nyingi nakwambiaga mwandishi,
Hasa ukianza hasa hauwezi kuelezea mpira kwa kuanza kusema umri watu wa Azam hawapo, hata huo mpira.
mimi ukiniita kuelezea mpira sio kama hivi. Ndio maana mwanzo kaongea huyu, katoka mwache aongee huyu, akitoka mimi nijua unaniita baadaye kutoka.
Wewe ongelea football yako. Timu inacheza mpira mbovu.
Kama kuna malumbano mimi nishakwambia.
Hem, twende kwa hoja Mkude.
Nisikilize. Malumbano, malumbano, malumbano.
Amekasirika timu za mpira mbovu bwana wewe.
Yaani malumbano
Hajaelewa kinachochezwa hapo.
yanakuwa huko kwa kina Ndodi huko.
Kwa kina Lodi.
Mimi nikitaka kuelezea mpira naelezea mpira kwa evidence.
Na ukitaka kueleza mpira kwa sababu kuna watu wengine sasa saa 12 kushangalia mpira huu
Mpira tusio tunaangalia Simba na Yanga. Waenda kulala. Mimi naangalia mpira mpaka usiku wa watu.
Inategemea.
unapotengeneza Biblia huko wanapotengeneza Biblia
Ana beti huyo.
Mimi naangalia mpira.
Wanafuatilia mikeka yao hao.
si unanielewa vizuri?
Hao wanafuatilia mikeka shehe yao.
Na ndio maana nataka
Kueleza jambo.
Hauwezi kuangalia mechi bila kuwa na sababu ya msingi bwana. Mimi nakwambia bwana.
Sasa kama ndo mwandishi huyu anasema
sasa media inachukua vipi hapo?
Wewe unafuatilia mikeka yake.
Ngoja kwanza tumsikilize.
Umekaa kwenye TV unaangalia tena vipi ametoa jiji.
Ndio maana mimi nakukataa ubeti.
Sasa hiyo mpira huu. Hamna kitu.
Mkude mtu ambe.
Ngoja ajielezee kwanza na Azam yake, akimaliza tueleze.
Mimi acha mimi naondoka. Shaka mimi naondoka zangu. Mimi naondoka. Kama mimi naondoka zangu bwana. Mimi nishakwambia kitu kama hiko. Mpira unaochezwa pale mbovu, hakuna mpira wowote wa maana, hamna kilichoondoka.
maliza naongea.
Au sio bwana? Huyu bwana kaamua kuzikimbia maiki ila kiwalisha akitaka tuzungumzie football, usianze kusema oh hakuna mshabiki wa Azam mlio. Sasa huo ndio mpira. Sasa hapo kwa hiyo ukiongea hapo tukuache. Ila mimi nikipiga spana zangu utaki. Mimi nagonga tu spana. Mimi naondoka bwana.
Bwana
Sasa wewe mbona unakimbia?
wewe kama leo
Sasa si mbona watu wanakimbia uwanja, mimi nifanyeje sasa? Itaonekana mimi natamba peke yangu, niache niondoke.
aweke 10.
Na nimekuja kutamba pande zao. Mimi naondoka zangu shehe.
Aweke 10. Aweke 10, tunampigia simu refa anakuja, tunaenda kuangalia goli la Msindo.
Haya, unanielewa? Unanielewa? Yale nilokuambia yale, huyu anafuatilia mikeka yake. Haya 10 ya nini saizi?
Msindo goli lake uliliona jana?
Huyu mbetiji tu.
Goli la Msindo uliliona jana?
Huyu mtu akutoa mikeka yake. Haya mimi 10 sina, maskini ya Mungu.
Goli la Msindo uliliona?
Goli la Msindo jana uliliona?
Mimi 10 sina. Sasa nisikilize. Goli la nani alisema?
La Msindo.
Mwambie ataje goli lingine. Maana msimu huu Azam tumecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi 16. Mechi ambayo marefa wamekosea.
Mimi
Nisikilize.
Amekuuliza goli la jana.
nimekudhulumu wapi Zanzibar?
Na kuna kitu nakwambia nisikilize mpaka mwisho.
Taja mimi Zanzibar nimekudhulumu wapi?
Umeelewa sijui? Wewe magoli yote tumefunga magoli offside bwana.
Zanzibar.
Na wewe hujaanza kunidhulumu hizo juzi tu kwenye Zanzibar. Wewe unanidhulumu mimi kila siku. Wewe useme Zanzibar.
Wewe utoke. Simba
Wewe unanidhulumu mimi kila siku bwana.
ndio maana tumekuja
Umeelewa sijui?
Ngoja
na kauli.
Sio
ngoja ngoja tena taratibu.
Ndio maana tumekuja na kauli ya ubaya ubwela.
Mmoja mmoja nampa. Mmoja mmoja ndio maana.
Huu unaoona sasa hivi ubwela.
Baya.
Huu unaoona ubaya. Ubwela bado. Ubwela sijatumia. Bado kabisa.
Mbona kuja mzunguko wa pili?
Yaani kama unavyoona Chama cha Mapinduzi wana mbinu 150 kukaa Ikulu ba. Hadi leo toka Nyerere zimetumika 3. Ndio huu unaoona huu ubaya. Ubwela bado.
Ubwela nataka niutumie raundi ya pili na kuna nimtafuta alokuwa ananikimbiza nyuma huko. Ndio nataka nimtumie ubwela raundi ya pili. Huu ubaya.
Ubwela bado. Iwe dakika 99, iwe unangoa kiti unarusha kama Mwarabu. Mimi ninachotaka ni pointi 3. 3 point. Umemfunga goli moja Zanzibar.
Kwa hiyo ucheze mpira usicheze wewe.
Bingwa siku zote anacheza kwa pointi 3.
za lazima.
Anaudananda mpira sasa hivi.
Za lazima.
Anapiga mpira mwingi huko sasa Barcelona, yuko juu Atletico Madrid.
Si unanielewa?
Yaani bingwa 3 point
ndio una basi muhimu.
Yule yule leo
anasema kadhulumiwa na mimi si nani nani mpira mbovu.
Yule ndugu yake kampeleka Zanzibar kwenye uwanja mzuri. Mimi angenipeleka Zanzibar pale kwa pana kulala baba. Au hapa ungeona wa.
Wewe.
Yaani mimi ukiniweka kwenye uwanja mzuri.
Afadhali ya leo. Mimi nakwambia nisikie, mimi nakwambia
Awawa.
Awa, ngoja.
Zanzibar, huyu Zanzibar anadhulumu.
Twende kidogo kwanza, twende.
Afadhali ya pale amejitahidi leo amefunga goli la halali. Huyu Zanzibar anadhulumu.
Sasa mimi mbona nashindwa kukuelewa?
Goli si ile moja umeona, kwani goli la ngoma si umeona limekubaliwa?
Ni goli la halali.
Lile goli halina matatizo yote. Hamna, ila ukisikia mpira mbovu haimaanishi goli alifungwi shekhe. Usije ukasema tu kwa sababu mpira mbovu ndo alifungwi goli. Goli litafungwa.
Mjomba anasema pointi 3 tu muhimu.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Pointi tatu. Sasa amesema umeutanguliza ubaya ubwela bado. Sasa haya maneno anamwambia Mpwawe. Mimi hayanihusu kwa sababu mimi kauli mbiu yangu moja kutoka dunia imeanza hii.
Yaani ule ni ubaya, ubwela bado.
Bidhaa bora, timu bora. Hiyo hiyo tu. Haya mambo ya ubaya ubwela, si udugu mara, si kufa, watamaliza kila siku.
Au ukieleza kwenye ndio maana nasema hivi.
Tukisema tuzielezee juisi, maji, sina nini, tutakuja kuingia mpaka kwenye misikiti bora kweli unayo, lakini
Lakini kwenye mpira jitafuteni sana.
Sheikh, hamna msikiti bora, misikiti yote bora.
Jitafuteni sana.
Kwenye mpira wajitafute.
Ndio maana naambia shehe wangu huwa anakosea, anachochora.
Yaani sana.
Misikiti yote bora, au unasemaje msikiti bora?
Asa jana imamu shehe mkuu wako wa msikiti mkuu pale ndio shehe mkuu jana.
kwa naangalia mpira mpaka saa 4. Aliswali jana.
Sasa kwa ndio nataka kusemaje? Kwa kuna misikiti bora, mingine sio bora.
Yaani imamu, yaani mpaka jana ulichukua, yaani mpaka uliamua kuchukua mashehe wako tu pale.
Misikiti yote ya kufanya ibada shehe. Misikiti yote ya kufanya ibada.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Umeelewa sijui?
Goli wanainuka.
Nikasema si twalibu shekhe huyu.
Na mimi nimpe taarifa tu. Mimi nampa taarifa huyu.
Umeswali leo? Abu enda kuelezea masuala ya dini wakati jana maimamu wote jana Balesa jana ameswali labda
Huyu huko alikokimbilia, huko aliko kuona mfukuza huko. Maana kuna sehemu yupo sasa hivi wanasikia wanataka kufukuzana huko.
Wameswalisha maamuma.
Huko aliko wanataka kutoana nduki.
pale tulipo.
Brother, unamwona Fadlu?
Wanataka kufukuze huko.
Nimemuona Singida.
Alafu kocha avai jezi kama
Brother kocha hapa jezi
mkataba, yeye hana mkataba na jezi. Suti tu mwanzo mwisho Ulaya yule pale Ulaya.
asijua Afrika Kusini.
Kusini Ulaya ndogo na.
Na ndio maana mimi nimeleta kocha muda wote wanashangaa, oh, mbona anavaa suti? Wewe ulitegemea pilau inaliwa sikukuu? Pilau muda wote brother ukikwama tu.
Hapo unamaanisha nini mkuu? Bila kusema inaliwa sikukuu.
Si ndo kama hayo jana vile Msindo fresh.
Kasimama kama namna gani pe kama imamu. Watumiwa.
Ila wewe tukianza kuhesabia mechi zako, tuanze kuhesabu game zako wewe.
Si unanielewa vizuri? Ila huku
Umeona? Kamtaja Msindo mechi hii?
utakuja kuambiwa.
Tumuulize mechi zake. Nimekuambia kwenye timu zake 15 alizoshinda
Nimekuelezea kwa sababu wewe ndo leo tumeonana.
Wewe nitakuona tena wapi?
mechi zake sio kama ngapi sio.
Nitakuona tena wapi?
Alizoshinda halali 3 tu.
Ili tu tunaelezea
Mimi niko pale, nipo sokoni hapo Chamazi hapo.
Wapi?
Nipo sokoni hapo sokoni. Chamazi hapo sokoni, kama unijui mimi ndo nakwambia mimi ndo nipo hapo.
Sasa ndio vizuri sasa kama upo sokoni Chamazi.
Mimi nipo mule ndani, ukija tunanikuta mimi pale ndani. Umeelewa sijui?
Kama upo sokoni tunaanza jana na leo. Kwa kile kicheza Azam ikicheza Simba, njoo tuangalie makosa. Si unanielewa?
na yule
Subiri kidogo basi.
Makosa nyingi kila siku, makosa kibinadamu, makosa kila siku tunapata marefari kwenye mechi zenu.
lefa alochezesha jana. Yule lefa alochezesha jana. Lefa alochezesha jana. Walishamkataga japo anafanya mazoezi kwetu.
Msimu uliopita.
Marefa tunawakataa kila siku sisi wengi, sio yule tu.
Nisubiri. Japo anafanya
Kwa sababu sio anatudhulumu sana. Yaani sisi tunawakataa sio yule tu.
Msikilize kwanza, msikilize amalize hoja.
Marefari karibia wote sisi tunawakataa sio yule tu.
Msikilize amalize hoja zake.
Akina Elisasi wote sisi hatuwataki, wanatunyonga kila siku tukicheza na nyinyi.
basi achezeshe nani yule?
Nani?
Wewe utaka pembeni katikati awe Twalibu, huku awe bila nani?
Nani? Peleka hilo ombi TFF asubuhi tu tunakaa pale.
Wewe pembeni, katikati awe ngoja, katikati awe nini shehe mkuu pale, huku
Hamna baya. Na hata nikiwepo katikati. Tumeona pale leo pembeni na katikati pale. Leo muonekana pembeni na nguvu kuliko katikati. Lepa anasema mpira uende huku, lazimeni huku, ila lazimeni ndo anashinda afu Lepa anafanya anaufiata.
kamisa.
Mambo gani haya mnafanya? Sisi tumeona pale, hatujaona pale. Yale yale tu bana wewe bana wewe.
Ndio hayo hayo kweli.
Sasa yale yale tu.
Ndio hayo hayo kweli. Kama unajua yale hayo.
Kama unaweza, kama ingekuwa kama
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Lete point, lete point.
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Na ninakuuliza Mkude.
Naam.
Huu ndo mmetanguliza ubaya tu.
Ubwela bado brother. Yaani huu ubaya ubwela bado.
ndugu zenu kazi wanazo ndugu
Bado kabisa.
Ndio mimi ndio raundi ya kwanza ujue leo.
zenu. Wapwa zenu huko ndo kazi wanayo.
Sasa tuiweke sawa.
Namaliza na ubaya.
Mmetanguliza ubaya. Ubaya ukoje sasa?
Naam.
Katika hii raundi ya kwanza ambayo umezungumzia, ubaya ukoje ambao
Marhaba. Ndio vile mimi nimwambia Fadlu, sio tu udanande mpira sana, mimi nataka pointi 3.
Leo ulimuona mtu anaishi Marekani yule brother.
Kwa hiyo anakubali wanacheza pira bovu.
Alikuwa anacheza Zizu style.
Kashakubali kwamba pira lao bovu.
Ulimuona Kibu leo? Kibu ulimuona? Ujue la
Tanzania anacheza mpira tu lakini maisha yake Ulaya brother.
yuko Marekani yeye na watoto wake.
Marekani ameenda kufunga ndoa, wewe mbona taarifa hauna? Wewe unafikiri Marekani amefanya nini?
Kibu Dennis, Kibu D.
Katikati ya ligi mchezaji anaenda kuoa, afu naona msifia.
Kibu D.
Huo ameenda, si ameenda huko, ameenda kufunga ndoa. Ye best man wake alikuwa Wolverhampton Noma ndo best man, anaenda kumsimamia.
Kibu D. Akiwa
Wewe Noma umemuona pale leo? Hata sababu haipo rafiki kwa sababu gani? Kamwacha huko walifuatana.
asa alioa kacheza.
Noma ndo muuaji best man yule Kibu.
Umeona kama ndio maana siku zile nilikwambia kuna baadhi ya vilabu tunapotaka kuhojiwa nao angekuwepo na labda Dr.
Wewe unasemaje?
Janabi kwanza anatupima oblongata enam, alafu ndo tunahojiwa.